Ikiwa unaungana nasi hivi sasa hii leo, ikiwa ni siku ya Jumatano, ni wakati wa kipindi cha Waridi wa BBC. Ni kipindi ambacho kinaangazia masuala kuhusu wanawake, wanapitia nini, wanasema nini, wanafanya kazi gani, ni kitu gani ambacho kinawapa tabasamu na ni kitu gani ambacho kinawapa machozi kidogo. Ni hali ya maisha, na ndiposa hapa sisi husema panda shuka za maisha. Basi hii leo mgeni wetu atakuwa ni Bi Najda Khan, na kabla hata sijamwalika nitataka najua kwamba kwa kila mwanamke kuna kitu kimoja ambacho pengine huenda unakitafuta na bado hujakipata. Sawia na Bi Najda Khan ambaye kwa miaka 8 hivi amekuwa akitafuta ama amekuwa akitumai kwamba ataweza kushika mimba, lakini hadi kufikia sasa hajaweza kushika mimba. Na ni hali hii ambayo imemfanya afike hapa kwenye studio za BBC ili atueleze mengi kuhusiana na safari yake ya kutafuta mtoto. Amekuwa kwenye ndoa ya kwanza ambayo haikufanya kazi, na kwa hivi sasa yuko kwenye ndoa ya pili ambaye anatumai kwamba Mwenyezi Mungu huenda akamwafikia ndoto yake ya kujaliwa mtoto. Basi karibu sana Bi Najda.
Asante sana. Yeah.
Tueleze kwanza wewe ni nani? Na yani mtu akikuangalia hivi tutakutambua Najda ni nani?
Okay. Kwa majina naitwa Najda Khan. Mi ni Mkenya. Nimezaliwa hapa Kenya, babangu, mamangu, babu zangu wote wamezaliwa hapa Kenya. I mean, kwa kazi mi ni human resource manager. Ninafanya kazi kwenye human resources na marketing na pia yani mi ni mtu wa bidii sana, nafanya vitu mingi sana, napenda maisha na yani kusema I live it to the fullest.
Wewe ni mwanamke.
Baada ya kuendelea, ningeomba kwanza mtazamaji, mtaniomba msamaha. Kiswahili changu sio sanifu sana, lakini nitajaribu sana kujieleza.
Utajieleza, na naamini kwamba utajieleza sana kwa sababu masuala ambayo unapitia Najda ni masuala ambayo bila shaka kuna wanawake wengi ambao wataguswa na hali hii yako.
Yeah. Yes. Yes.
Kama jinsi ambavyo nimeweza kutambulisha hapo mwanzo ni kwamba umekuwa na tatizo ambalo kwa Kiswahili linajulikana kama utasa.
Yes.
Na tueleze kidogo safari hii ilianza vipi?
Okay. So nikiwa na, I mean, nilipoanza kupata hedhi, haikuwa kila mwezi, haikuwa inaendelea kila mwezi. So nikiwa na mwaka 17, 18 hivi nikaenda kwenye kuona gynecologist, wakanifanyia test na scan, ndio wakapata kujua kwa niko na shida inaitwa polycystic ovarian syndrome. Inamaanisha kwenye ovary zako kuna growth kama jipu hivi mingi, na hizo zinasababisha kwa ajili ya homoni, yani homoni kwenye mwili wa mwanamke ana hormones nyingi sana. Kama haziko balance, zingine ziko juu, zingine ziko chini, inasababisha nini, hizo ovaries si mayai, juu ya mayai iko ndani ya ovaries, alafu juu yake kuna vitu zinamea.
Yale mayai.
Hiyo inasababishwa kwa ajili ya homoni, na ndio inasababisha usiwe na hedhi kila mwezi. Na usipokuwa na hedhi kila mwezi inamaanisha hiyo mayai haitoki kila mwezi. So hiyo ndio ilikuwa ni shida. Ni kutoka nikiwa na mwaka 18 nimekuwa kwenye dawa nyingi sana kujaribu hizi hormones zikuwe balance. At least imefaulu kwamba at least sasa hedhi imekuwa inakuja kila mwezi. Lakini shida ya homoni kubwa sana ni weight, yani uzito.
Unaongeza uzito wa mwili.
Uzito wa mwili. So okay, kutoka mi nilipozaliwa mi nilikuwa ni mnene, nilikuwa mtoto mkubwa sana, na imeendelea kuwa at least tumepata kujua kwamba ni kwa ajili ya homoni.
Umekuwa tu mnene.
Lakini okay, kwa upande wa uzito haijawahi kunisumbua kama mwanamke. Sijawahi kusikia oh, nina uzito ama haijanipea huzuni, mi najipenda vile niko. Shida ni imesababisha pia hiyo utasa.
Naam, kidogo tutarudi pale kwa uzito, kwa sababu umesema bayana kwamba wewe swala la uzito halijakuwa ni tatizo kwako, lakini linakuwa kwa tatizo sana kwa wanawake wengi.
Yeah. Yes.
Lakini kabla hatujafika hapo kuhusiana pengine swala la uzito kuwa linachangia wewe kukosa kupata mtoto, labda ungetueleza kuna wakati ambapo baada ya kuanza hedhi zako umesema ukiwa kuanzia miaka 18 ambapo ulielezwa ulikuwa na shida fulani. Je, hedhi zako zilikuwa zinatoka kila mwezi ama tueleze msururu ulikuwa vipi?
Hapana. So ilikuwa ni mwezi moja inakuja, labda baada ya wiki 8 tena, instead of wiki 4 inakuja wiki 8, siku mwezi zingine hata sipati, alafu ndio sasa ndio tukaanza kwani kuna matatizo.
Kuna matatizo.
Kuna symptoms mingi sana zinatokea, na hii inaitwa PCOS, polycystic ovarian syndrome.
Saa ingine pia nilipata kuna nywele zingine zinamea hapa. Kwa nini?
Aha, kama ndevu.
Kwa nini moja mbili, lakini ni shida gani? Alafu pia kupata hiyo nini unene inazidi, alafu hedhi pia. Ndio sasa nikaenda kuona daktari kwa ajili haikuwa kwa sababu ya hedhi.
Mhm. Kwa sababu ya hedhi.
Hiyo ndio ilikuwa ni kitu nilikuwa inafaa kila mwezi marafiki zangu wote wanapata kila mwezi hedhi.
Hedhi.
Mimi kwa nini nakosa mwezi moja, mwezi mbili saa ingine, kwa nini?
Mm. Mhm.
Ndio tukapata ni hiyo.
Mhm. Naam. Mhm. Tuzungumze sasa kuhusu ni katika umri gani ulianza sasa kuwa na ile njaa, kwa sababu kuna wakati hufika katika umri wa mwanamke unahisi kabisa unatamani mtoto.
Oh. Yeah.
Ni wakati uliolewa ama ni kabla ya kuolewa?
Hata kabla ya kuolewa. Nikiwa na mwaka 13 mama na babangu waliwachana.
Mhm.
Ndoa yao ilivunjika. So nililea mandugu zangu wakiwa wadogo.
Mandugu zako.
Mi ni wa kwanza, nilikuwa na umri 12, so niliwalea wakiwa wadogo.
Mhm.
So nilianza kuwa mama kutoka nikiwa mdogo sana.
Ukiwa mdogo, ukiwa na miaka 12.
So hiyo kuna, wacha hata hamu, kuna hiyo uwezo ya kuwa mama yangu ilianza nikiwa mdogo sana.
Hamu. Mhm.
So hamu of course pia ikakuwa, nikawa na hamu nataka wangu mwenyewe yangu ndio nizae.
Ipo.
Ndio, hata ilisababisha nitake kuoa kwanza. Kwa ajili nikaolewa kwa ajili nataka mtoto.
Mhm. Mtoto.
So nilipoolewa mara ya kwanza nilikuwa na mwaka 12, 22, sorry.
Ulikuwa na miaka mingapi? Mhm.
Good. 22, 23 hivi.
Mhm.
Na nilipoolewa, hata unajua wanawake wengi wakiolewa wanataka kupata at least 1-2 years wasiwe na watoto ndio wafurahie ndoa.
Mhm. Wafurahie ndoa, wajuane na wamo.
Mimi nilikataa, sikutaka kumeza tembe yoyote, sikutaka dawa ya ini kuzuia mimba.
Kuzuia mimba.
Kwa mwanzo tu tuliagana, hata yeye hakukubali, so hatukuingia kwenye mambo yote ya kuzuia mimba.
Mhm. Mhm.
Lakini sikuwa napata.
Mhm. Kila mwezi.
Kila mwezi, kila time najaribu napata hedhi inakuja.
Mhm.
Hedhi iliko sasa iko vile imekuwa consistent, hedhi bado inakuja. Tumejaribu sana. Nilianza hiyo mwaka ya kwanza tu, nilianza kwenda kuona daktari, tukafanya scan tena.
Mhm.
Aliniambia sawa, bado uko na hizo nini hizo ovaries bado ziko, lakini zimepunguka, so inamaanisha inaendelea vizuri.
Uko na shida kwenye ovaries. Mhm.
Lakini waliangalia mayai ziko sawa, kwa bwanangu wakaangalia kila kitu iko sawa, so shida ni nini? I mean, daktari pia anaweza kusema okay, uzito ni moja, lakini unaweza kupata pia huyo daktari anakuambia kuna mama mzito hata kuliko wewe na amejaliwa mtoto.
Na amejaliwa mtoto. Mhm.
So na kuna watu wenye hata hawana shida ya uzito kabisa na pia wana shida ya watoto.
Mhm.
So inaweza kuwa uzito ni sababu, inaweza kuwa sababu ama saa ingine hata si sababu.
Ni tatizo moja tu. Mhm.
So kwa ndoa yangu ya kwanza ndio nilikuwa na huzuni sana.
Mhm.
Nilisikia kama hata mi ni bure, yani sina
Mhm. Umuhimu wowote.
umuhimu. Nilikuwa najionea sana.
Mhm. Ulikuwa unahisi kana kwamba hauna maana.
Kweli, yeah, exactly.
Mhm.
Bwanangu wa kwanza hakuwa, yani support, hakuwa anaelewa sana, lakini family wangu walikuwa wanaelewa sana, walikuwa wananipatia hiyo support.
Hakuelewa. Mhm. Mhm.
Yani we sawa tu, we bado ni una umri ndogo, usijali, ni majaliwa ya Mungu. So, ya, lakini bado nilikuwa nasikia, I think kwa ajili ya support ya bwanangu haikuwa vile.
Mhm. Mhm.
In any case,
Pengine wakati ule ambapo katika ile ndoa ya kwanza, jinsi ambavyo unasema mume wako kidogo hakuwa na kushikilia mkono na pengine kukueleza tu usijali mpenzi, mambo yatakuwa mazuri. Pengine ni kitu gani uliwahi fikiria kufanya katika ile hali ya kutafuta mtoto? Maanake unapata wanawake wengi wakati mwingine ataenda mpaka kwa mganga, ataenda aanze kufanya hila fulani ili aone apatie mume wake mtoto.
Kweli. Kweli.
Uliwahi kusikia pengine unahisi kufanya kitu fulani ambacho si cha kawaida?
Kusema kweli, niko na kitu moja yenye imenipatia nguvu sana ni dini yangu.
Mhm.
No, kwa Uislamu tumeambiwa sana tena sana kwamba Mungu anakujalia kila kitu na hawezi yani kuquestion, kumuuliza kwa nini haujanipa ama uende kwa mganga ama ufanye hivi.
Uislamu. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni lazima kama Muislamu usubiri, ujue Mungu ndiye anasababisha kila kitu kwa hii duniani, na kama hajakujalia hautaipata.
Usubiri. Naam. Mhm.
So hata siku zile nasikia vibaya, nasikia mi sina Mi ni bure, yani sina hiyo thamani ama anything kwa ajili siwezi kuzaa naturally kama wanawake wengine.
Naam.
Hiyo kitu ndio ilikuwa inanipatia hiyo nguvu kidogo, at least niamke the next day niendelee na maisha.
Inakupatia nguvu. Mhm.
So sikuwa nimefikiria kitu yote isipokuwa tu nilikuwa nimefikiria kitu kadhaa kama labda adoption. Kwa Kiislamu inaitwa yani kufoster, lakini nilikuwa nimeshafikiria hiyo.
Mhm. Ulikuwa umefikiria pengine uende utafute mtoto ambaye amezaliwa na mama mwingine umlee tu.
Bwanangu niende nitafute mtoto mwenye exactly mwenye haezi
Hana uwezo.
hana uwezo na mi niweze kumchukua nimlee kama mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Na hiyo kitu nimependa sana kuwa na hiyo, yani na hamu, lakini bwanangu wa kwanza alisema, "Ah, mi siwezi kulea mtoto ya mtu mwingine."
Hakutaka. Mhm. Lazima wewe uzae.
Hiyo ni shida ingine mwanawake anapitia kwa ajili at least kama wewe una kwa ajili hiyo umama, hiyo hamu, unaweza kulea mtoto wa mtu mwingine as long as wewe ndio unamlea hiyo iko.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa wanaume inakuanga shida, haona mtoto wa mtu mwingine sitaki kum.
Inakuwa saa ingine shida.
So nilikuwa nimefikiria hiyo. Kuna vitu zingine kama IVF. IVF ni hiyo yenye wanatoa mayai wanaweka kwenye test tube, wanachukua what semen ya mwanaume wanaiweka, lakini sasa hiyo pia ni gharama kubwa sana na daktari alikuwa ameniambia, wewe una mwaka 22 usianze kuenda kwenye hiyo gharama kwa ajili pia hiyo IVF haina uhakika exactly ni 50%.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Uhakika kwamba utapata mimba. Mhm.
So yani unaweza tumia kama milioni 1.5 na upate haijakuwa. Ngoja bado umri, kila mtu alikuwa ananiambia umri yako bado, we ngoja.
Hujajaliwa.
So tulikuwa tumefikiria njia mingi sana yenye dini ilikuwa inakubali, lakini
Mhm. Haikukuwa sawa.
na pia ndoa haikukaa.
Ndoa haikukaa na pengine sababu moja ya ndoa, kwa sababu tunajua kwamba watu hukosana kwa sababu tofauti.
Exactly. Yes.
Unaweza kuzaa watoto 10 na bado ndoa ikakosa kufanya kazi.
Yes, kweli.
Unaweza kukosa mtoto na ndoa ikafanya kazi. Pengine mojawapo ya sababu ambazo ndoa yako ya kwanza haikuweza kufanikiwa ni kutokana pengine hukuweza kujifungua mtoto.
Okay, inaweza okay, nilikwambia kwembe hakuwa ana support, hakuwa ana kunishikilia mkono kusema, "Ah, tuko sawa."
Hakuwa anakushikilia mkono sana.
Alikuwa kila mwezi ananiambia, "Umepata hedhi?" So anasikia huzuni.
Mhm.
So ilileta hiyo conflict, yani kuna hiyo kidogo, kwa nini unaniuliza kila saa?
Mhm. Mkawa mnazozana.
Si unajua tunajaribu, si kwa unajua mi simezi tembe yote ama nini, so ukiwa unaniuliza kila saa na we pia ni Muislamu na unajua ni uwezo ya Mungu, so labda uombe tu dua, tuombe dua tuone kama vile.
Mhm.
So ilikuwa imeleta hiyo utata kwenye ndoa, lakini I mean, tuliwachana kwa ajili ya shida zingine enye hatuku, yani beyond our control, yani hatukuweza kunini, na alikuwa ni mtu mwenye hana subra, hana uzuri, ni alikuwa ni mtu yani extreme, so yeah, zake hazikupatana exactly.
Ilikuwa imeleta utata kwenye ndoa. Mhm. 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 Tuseme tu pengine tabia zako na zake hazikupatana. Kwa hivyo mkaachana naye.
Tuliachana na shida ilianza hata tukiachana haikuwa kwa ajili sikuweza kupata mimba, lakini shida ilianza sasa family na marafiki kuongea, "Ah, alikuacha kwa ajili ya au kuweza kuzaa," unaelewa?
Mhm. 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 Kwa hivyo ni mambo ambayo watu walianza kuzungumza.
Exactly, watu wale, "Ah, huyu aliwachwa tu kwa ajili hakuweza kuzaa," you know?
Mhm.
So kwa ajili kwanza, I mean, unajua kwa wanawake pia ukiwa na uzito shida ni "Ah, huyu atapata bwana," unaelewa? Kwa ajili ya hiyo ni kwanza.
Inaanzanga pale.
Sasa huyu Najda na uzito yake wote amepata bwana, sasa amemwacha kwa ajili ya kuweza kuzaa.
Mhm. Mhm.
So nilikuwa naisikia hiyo kitu na tuliachana kwa ubaya kwa ajili ya kitu ingine mbaya sana alikuwa ametenda na sikutaka kuongea na watu wengi, so mi nilikuwa naisikia tu naiwachilia, lakini hiyo ndio ili add on exactly.
Mhm. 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 Kulikuwa na masuala mengine ambayo yalifanya muachane.
Yes, exactly.
Naam, tusonge mbele sasa. Ulihisi vipi ile ndoa imekosa kufanya kazi, ile ndoa hata mtoto haijatoa, pengine watu ambao mlikuwa rika moja tayari unasikia fulani fulani amepata mtoto.
Yeah.
Ulikuwa unajisikiaje kama mwanamke?
Ndio nasema sasa baada ya ndio ndoa kuvunjika na watu kuongea hivi, ikakuwa sasa worse kwangu. Sasa ndio nikaanza kuingia kwa huzuni.
Mhm.
Nilikuwa nasema ai, nani sasa hata sitapata mtu mwenye atanitaka tena, au atadhani sitaweza kuzaa, ama ona watu, I mean, kila pahali nikienda naona mtoto naanza kulia.
Wako. Mhm. Mm.
Nikienda na kwa marafiki zangu wanakaa wana watoto kila saa, "Hey, twende tuone movie ama twende tukunywe kahawa." "Ah, siwezi, watoto wana nini nini," you know? So nampeleka mtoto no yani mi nikipigia rafiki zangu simu wote wana watoto, so nilijipata ai, sasa niko kwa pahali niko peke yangu.
Hutaki kuona watoto. Wana watoto. Mhm. Mhm.
Nikwambia family yangu iliko I mean, wamenisupport sana, lakini sikuweza kuitoa hiyo huzuni, hiyo ubaya.
Mhm. Naam, naam. Mhm.
Nilikuwa naona kama nina kasoro mimi kama mwanamke, eh.
Ulikuwa na machungu. Mhm.
I think so, lakini at the same time kwa pande hii ingine ya maisha yangu kwenye kazi, career yangu ilikuwa inaenda vizuri, kila kitu inaendelea vizuri kwenye ofisi, watu, I mean, watu wanapenda kazi yangu, nimekuwa mtu niko celebrated kwenye field yangu.
Iliendelea vizuri.
So yani ilikuwa ni contrast kubwa sana. Hapa pande moja kila kitu inaenda vizuri, pande hii ingine hata sasa ndio nikapatana na bwanangu, mume wangu, tukaongea.
Lakini pande hii ingine, mume wako huyu ambaye uko naye,
Alipoanza kunionyesha hiyo interest, yani ananipenda, anataka kunioa, mi niko ai, najiona sasa wewe unatafuta mtu mwanamke mwenye ana kasoro, unataka nini?
mwanamke ambaye hawezi kupa mtoto
Hata sikuamini kuna mtu ananipenda kwa mpaka anataka actually kuja kunioa, na sikuamini mpaka nani mtu wenye ametoka Ulaya na alipokuja hapa na I mean, akakutana na babangu, akaja na babake na wakafanya vizuri traditionally, yani mambo yote exactly.
kwa moyo wake. Wakafanya mambo yote kitamaduni.
Ndio sasa ikaniingia, so yeah.
Huyu mtu ananipenda.
Alafu sasa hiyo mbegu iliingia kwenye my head, hiyo seed kwamba kumbe no, kuwa hautaweza kupata mtoto kwa rahisi sio kitu mbaya, bado una thamani. Kama mtu ametoka mbali hivyo amekuja kukuposa kunini, lazima uko na ndio sasa ikaanza hiyo confidence yangu kurudi.
Kukuchumbia.
Mi sikuwa naamini mpaka hiyo vitu zikaanza kutendeka, na sahii pali niko, yani niko na furaha tele kwa
Na unaonekana una furaha tena, umerembeka zaidi na zaidi.
asante, mashallah.
Lakini tuseme kwa sasa katika hii ndoa ya pili umekaa muda upi?
Imekuwa mwaka hii ni mwaka 5.
Ni mwaka ya 5.
Ah, yeah.
Na kwa sababu katika hii miaka yote bado mtoto hajaja.
Hajaja. Na tumejaribu tena, tumeenda kwa hospitali, tumecheck. Unajua kila mwaka mara mbili hivi tunaenda tunaangaliwa, yani scan, kila kitu iko sawa kwake, kila kitu iko sawa. Kuna test pia yake, wanaona kama labda shida iko na yeye, lakini wote tuko sawa. Tumetoka kwa daktari juzi tu, ananiambia okay, sasa kuna vitu mbili tutafanya kwa ajili kila kitu hapa inaonekana niko sawa. Unajua nilikwambia kitu moja, dini ni kitu muhimu sana, na unaambiwa enda kwa daktari, kama kuna shida utibiwe, na kama hakuna shida ujue ni Mungu na ana majalio yake. Alhamdulillah, kusema kweli bwanangu pia ako na hiyo subra, lakini na ako na hiyo imani pia kujua Mungu.
Subra.
Kila saa mtu akimuuliza, mnangoja nini nini, anaambia hapana, hii ni majalio ya Mungu, hii ni yani ni Mungu akitujalia sisi tuko sawa.
Na mko sawa bila shaka mtazamaji, kama unaendelea kututizama, unaendelea kutizama Waridi wa BBC. Kumbuka ni kipindi ambacho kinaangazia masuala kuhusu kina mama, na hii leo tuna Bi Najda Khan ambaye bila shaka kumradhi, ana ujasiri sana, ameweza kujitokeza kimasomaso kuzungumzia swala la kukosa mtoto. Amekosa mtoto katika ndoa ya kwanza na sasa yuko kwenye ndoa ya pili ya miaka 5 na bado mtoto hajaja, lakini hajakufa moyo. Kwa mengi kuhusiana na taarifa hii ya Najda Khan, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Pale utapata picha zake pamoja na historia ndefu sana kuhusiana na pandashuka ya mama ya mwanamke huyu Najda akiendelea kutafuta mtoto. Na vile vile kuna taswira ya daktari mmoja ambaye tuliweza kumhoji, kumuuliza ni mambo gani ambayo yanasababisha utasa katika maisha ya mwanamke. Basi ni mambo ambayo tunayajadili kwa sasa. Endelea kutuma ujumbe wako nasi hapa tutaendelea kutuma.
Can I add something?
Na vile vile Najda anasema kwamba bado hatujamaliza, tunaendelea, kwa hivyo usikuwe na wasiwasi.
Yeah. Yeah, okay. Ni vile kuna kitu ningetaka kuambia watazamaji, niko nimeiandika.
Naam, naam.
Ni utasa imefafanuliwa kuwa usipoweza kupata mimba baada ya kujaribu kwa mwezi 12 ya ngono bila kutumia condom, for example. Hiyo ndio utasa. Watu wengi sana, wanawake wengi sana wana shida ya kujiambia mimi nina utasa. Mi pia niliposema hivi mbele ya familia yangu wakasema wacha kusema una utasa, lakini ni ukienda mwezi 12 bila kupata mimba na una mwanaume na unaingia maneno za ngono yani frequently na hujapata mimba kiasili, hiyo inamaanisha una utasa.
Na una mwanamume.
Na ukishapata kujua kuna hiyo shida, at least uende upate uone daktari upate kujua shida ni gani. Lakini ukijiambia mimi sina utasa, ukikaa vile unaweza kupata mwaka mingi alafu unajiumiza tu zaidi. Na duniani kuna wanawake 61% wenye wana hii shida na wanateseka kwa ukimwi. Na mi nimejitolea kwamba nataka kwa hiyo mwanamke mmoja nikisema tutoke tuongee juu ya hizi vitu utasa, ndio watu wapate kujua hawa si, yani you're not alone, wewe si, hauko peke yako.
Utasa. Hauko peke yako.
Kuna wanawake wengi wana hii shida, na ukipata hiyo Nguvu ya kuja kujitokezea kuongea juu ya hii kitu, ndio utapata at least utaweza kupata matibabu, unaweza kupata kujua wewe sio hauko peke yako, na itasaidia wanawake wengi sana.
Mhm. Mhm. Naam. Itasaidia na bila shaka Najda, umesema kitu cha maana sana. Umesema kwamba wakati mmoja ulikiri mbele ya jamii yako kwamba mimi ni tasa kwa sababu nimekaa miezi 12 nikishiriki ngono na mume wangu na sipati, wakakushangaa. Ikiwa jamii yako walikushangaa, je, watu wengine kama marafiki imekuwaje? Changamoto imekuwa gani? Pengine ukipita pale maneno yanasema imekuwaje?
Kweli, kweli.
Hebu tueleze kidogo.
So imekuwa sasa mwaka mmoja na nusu nilikuwa nimejitokezea publicly, yani kusema
Mhm. Utajificha.
sitajificha tena na kuanza hiyo kitu. Hata nilikwambia tulipoongea last week kwamba nilianza channel kwenye YouTube inaitwa The Big Fat Talk Show, just so that watu wanawake wakuje wajitokeze waongee juu ya hizi vitu wenye zinawasumbua, enye wanapitia kwa siri.
Mhm. Mhm. Wanapitia. Mhm.
Tukuje tuongee, tujaribu kujisaidia wote sisi.
Mhm.
Na kwenye Facebook niliweka post moja nikasema ilikuwa ni inaitwa Infertility Week, yani wiki ya utasa.
Mhm. Ilikuwa ni ile wiki ya utasa. Aha.
So nikaeka hiyo na nikaiweka public, yani nikaandika kwamba kuna hii, mimi ni mmoja wao, niko na utasa na kuna wanawake ni 61% duniani mzima wako na hii shida, na lazima tujitokeze, tuzungumze na watu wajue kwamba hii kitu ni kitu muhimu sana, na watu wasije.
Mhm. 161. Mhm. Tuzungumze.
Mimi nimechoka kila saa nikienda kwenye wedding party nini, nashinda tu ma aunties wananiuliza, "Ah, wewe sasa unangoja nini, unazeeka ama you know, kuna shida mingi wanawake napitia."
Naam.
Lakini so nilipoandika hiyo nini kwenye Facebook, unajua kwenye Facebook kuna warafiki wangu wote wako pale,
Mhm.
family yangu wote wako pale. Sasa hii kitu wote wanajua, imekuwa mwaka 8 Najda hajapata mimba na anajaribu, so wanajua kwenye akili yao kwamba huyu ana utasa, lakini sasa amewezaje kuja kuweka Facebook post hivi kwa public hivi, you know?
Mhm. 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 Akili zao huwapati mtoto. Mhm.
So wote walikuwa wote sasa watu, usiseme hivyo, Mungu atakupa, we jaribu, enda kwa daktari.
Mbona anajiaibisha?
Wote wakaanza kusema hivyo.
Ehe.
Kitu moja niseme kwenye mtazamaji, ukijua kama ni dadako, kama ni mamako, kama ni rafiki wako, unajua ana shida ya utasa ama ana shida ya kupata mimba, usimwambie ati enda uombe Mungu ama enda kwa daktari.
Mhm.
Mwambie tu wewe hauna yani makosa.
Mhm.
Wewe bado ni mwanamke kamili.
Mhm.
Wewe bado ni mtu mwenye, yani kuwa mama haitakukamilisha, umeshakamilika.
Mhm. Ushakamilika.
Hiyo ndio wanawake wanataka kusikia, wataki kusikia ati usikose hamu, usinini, yeah, hivyo yeah.
Usijali. Mhm. Naam, Najda, turudi kwenye swali muhimu huku tukitaka sasa kufungasha hapa, na ni swala kuhusu uzito wako.
Okay.
Wakati ambapo tulikuwa tunazungumza ulinieleza mengi kuhusiana na uzito huu wako. Kwanza kabisa una uzito wa kilo ngapi?
I think kwa sahii niko na kilo 127.
27.
Yeah.
Naam,
Na hiyo nimekuwa na hiyo uzito ya hiyo kilo kwa mwaka 15 hivi sasa. Haijashuka wala haijapanda, labda ikipanda inapanda kilo 2, lakini kushuka haishuki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nimejaribu, oh, sorry.
Ulikuwa umejaribu eh?
Nimejaribu, kuna diets hizo wenye unazisoma kwenye mtandao, hizo wenye daktari anakuambia ufuate.
Umejaribu kweli Najda? Ama wapenda chakula?
Nimejaribu zote.
Mhm.
By the way, hata tukikaa watu 20 kwenye nini meza sahi na chakula, mi ndio nitakula the least.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo unene.
Yes, chakula si ati napenda.
Mhm.
Yeah, unene ni, unajua, okay. Pia kwa ajili watu wengi hawana fahamu, hawana hiyo education ku understand unene inatoka wapi.
Mhm.
Na mimi nimekwambia kutoka nilipozaliwa nilikuwa mtoto mkubwa, nilikuwa na almost 5 kilos nikizaliwa na ikaendelea, imekuwa tu hivyo.
Ulikuwa mtoto mnene. Mhm. Mhm. Imekuwa hivyo. Mhm.
Family yangu kutoka pande ya babangu pia wako hivyo, yani ni kitu yenye iko kwenye genes, lakini nimeku confirm pia kwamba kuna hiyo
Mhm. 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 Na labda pengine tusimame, mpiga picha anasema tusimame ndio watu waweze kuona huyu Najda, huu unene ambao anasema ni unene wa aina gani?
shida ya homoni. Okay. Yes.
Pengine mtazamaji, ikiwa unamtizama Najda, ndio huyu akiwa amesimama anatueleza kwamba na unene wa 127, na anasema kwamba baadhi ya madaktari ambao wanapigana na hii mambo ya utasa wanasema kwamba uzani wako unaweza kuwa ni kizingiti katika kupata mimba.
Yeah. Yeah.
Pengine unaweza kutueleza mengi kuhusiana na huyu Huku ukikaa chini, ukiketi chini, kumradhi.
Kupata mimba. I mean, nimekwambia kwamba nina madaktari kama watatu sahii, naona kila mtu ananitibu kwa vitu zingine, lakini kila watu wanasema, wote watatu wanasema inaweza kuwa ni uzito kwa ajili hiyo shida ya polycystic ovarian syndrome inasababisha uzito sana.
Mambo tofauti.
So hata ukiona mwanamke ana hiyo uzito unaweza kujua, daktari akaniangalia hata bila kusoma file anaweza kusema wewe una lazima kuna shida ya homoni.
Lakini we huu uzito unakusumbua? Yaani unajua kuna vile wanawake wengine wakati mwingine unapata, kama mimi binafsi, wakati mwingine uzito unanisumbua, nasema ningekuwa hivi, ningekuwa hivi, pengine singekuwa hivi.
Ai, yeah, kweli. Yeah.
Pengine unakusumbua?
Kusema kwa ukweli, alhamdulillah, haijawahi kunisumbua. Nilisema kuna wanawake wenye wanakuanga wadogo, alafu wakiwa wadogo kwa mwaka 20, 25 bado wako na mwili ndogo, alafu kwa ajili ya homoni ama nini wanakuwa wakubwa, ama wakizaa watoto wanakuwa wakubwa, mwili inabadilika.
Kuna wanawake ambao Naam.
Hao ndio mostly wanapatanga hiyo shida ya kwamba ai, mi nilikuwa na mwili ndogo nataka kurudi. Mimi sijai kuwa na hiyo, nimekuwa mtoto mkubwa kutoka nikizaliwa mpaka sahii, so sijai kuwa na hiyo mwili ndogo na sijai kuitamani kwa ajili hiyo ni kitu moja, ni vile nililelewa na mamangu amenipatia hiyo confidence kutoka nikiwa mdogo. Shida ya watu na mwili yao ni kwa ajili hawana hiyo confidence. Sijui naitwaje confidence kwa ujasiri, yeah.
Aha. Ujasiri, kuwa una ujasiri ya jinsi ulivyo na
Exactly, kujitambua mimi ni mimi na nimejikubali na niko na nina furaha vile niko. Kuna hiyo confidence wanawake wengi hawana. Na naomba namshukuru sana Mungu kwamba mamangu nini mzazi amenilea, yeye pia ako na hiyo confidence na amenilea na confidence mingi sana. Sahii sina shida na mwili yangu. Kila najaribu bado naenda gym, naenda swimming, na swim three times a week, na bado nikienda gym I swim, naenda swimming, napenda sana kuswim naweza kuogelea mara 7 kwa wiki.
Aha. Aha. Kuogelea.
Sahii nafanya mara tatu na nafanya laps, tunaweza laps hata 20 naweza kuzifanya vizuri, lakini mwili haupungui.
Haupungui.
Lakini lazima bado kwa ajili ya, especially kwa ajili ya mwili mzito, lazima uende ufanye kwenye hii gym, uendelee kufanya hiyo mazoezi, ndio hata kama haitapunguka, lakini mwili ikuwe na hiyo mazoezi ni muhimu sana. Kwa ajili obviously kuna ugonjwa mingi sana inakuja na uzito pia.
Naam.
So vile unakula na vile utatendea na mean, live your life ndio muhimu sana. So mimi kwangu naona uzito siwezi kuikosa.
Na pengine daktari akasema kwamba itahitaji upunguze uzito wako ili uweze kupata mtoto.
Yani, yeah.
Pengine ni jambo ambalo umefikiria unaweza kutumia njia mbadala kupunguza iwapo utajua bayana kwamba mtoto anaweza kupatikana.
Kweli. Okay. Kwa sahii vile tumeongea na daktari wangu, yeye ndio amesema Najda sikia, kwa vile tumejaribu kila kitu na kwa ndani kwa pande ya uzazi, kwa mayai, kila kitu zinakaa sawa. Sasa hatujui kwa nini haupati mimba kwa sahii. So kenye kitu moja tu tunaweza kuona labda ni uzito. So tunawezaje, tumeshajaribu dawa, tushajaribu diets. Ye pia kila saa kwenye kitabu naandika nimekunywa nini, kama nimekunywa strungi asubuhi na sukari ngapi, kama nimekula gum, yani unaandika kila kitu, anaenda anasoma, anakwambia okay, sukari labda punguza hivi, najaribu vitu zote. Kwa sasa hata sukari sikunywi na sina hamu ya kuikunywa, imekuwa kama mwaka moja sijakunywa sukari na hiyo hamu imetoka, hata soda siwezi kunywa sasa.
Aha.
So I think nimejaribu vitu zote na bado haijatendeka. So yeye ameniambia tutafute njia inaitwa surgical, unaitaje surgical kwenye kupunguza uzito kwenye upasuaji.
Uende kwenye upasuaji. Aha.
Na watu wengi sana inaitwa gastric bypass. Watu wengi sana duniani wameshafanya, wameenda na hii njia.
Kwa hivyo unafikiria kufanya upasuaji?
Yeye ameniambia ameona kwamba ni muhimu nifanye hivyo, na kwa ajili hata sahii nikienda na IVF hiyo kufanya in vitro fertilization, uzito yangu inaweza sababisha hiyo kitu isifanye nisipate mimba.
Usipate mimba.
So amesema wacha tupunguze, tumejaribu njia zote, sasa uende na upasuaji. So ameniambia imekuwa sasa mwezi 6 kutoka ameniambia hivi. Nimeongea na daktari wengi sana kutoka India, hata hapa Kenya, hata Egypt, Cairo, nimeongea na watu wengi sana kuona uzuri ya hii upasuaji na kuna ubaya gani pia, na ni sija ya nafikiria bado kuna njia kwa ajili ya vitu kadhaa.
Ungali unafikiria.
Moja ni pia ni gharama kubwa, si kitu ya. Alafu upasuaji zote zina Zinakuanga na big kubwa sana tena.
Zinakuanga na athari. Mhm.
Unajua si mzuri kwenda kujikata tu na hauna, yeah.
Mhm.
Lakini sasa sina shida ya health, yani inaitwa ya kiafya.
Mhm. Ya kiafya. Mhm.
So niende nipasuliwe kwa ajili kwa sababu ya mtoto.
Kwa sababu unataka kupunguza uzito.
So naongea na bwanangu, bwanangu hataki nipasuliwe.
Mhm.
Amesema hiyo kuende labda ukipasuliwa labda ukiwa na shida ya moyo ama nini, lakini kwa kupata tu mtoto.
Mhm.
So tunafikiria bado. Kitu ya tatu, mimi najiona kama ni, how do you say, a leader or kiongozi ya body positivity, yani sijui unaitwaje, wajikubali.
Bado Mhm. Unajiona kama kiongozi. Mhm. Watu wajikubali.
So mi ni mtu wa hiyo body positivity na kwenye show yangu, kwenye nini, social media yangu yote naongea kwenye hii kitu.
Mhm. Naam. Mhm.
Munafaa mujikubali vile miko kwa ajili uwe, sasa nikienda mimi na nifanye, yeah.
Kubali jinsi mulivyo. Pengine badala ya kuisema hivyo, usemee kwenye kamera uambie wanawake, niangalie mimi na unene wangu nimejikubali, yaani uwatie moyo.
Yes. Yes. No, mniangalie mimi. Mi I mean, nina uzito hii yote na nimekuwa nayo mwaka, I mean, kutoka nimezaliwa na haijanisumbua.
Mhm.
Mi nimejikubali na yani haijani, it's not stopped me, haijani simamishia safari yangu ya maisha exactly kwenye kazi, kwenye nini, mi bado kwenye shule nimefanya vizuri sana, nimeji grow, yani nimejiendeleza sana, na so ninajua wanawake wengi sana na especially nini, the girls, wasichana enye wanajifunga kwenye room, wanajilock, wengine wanasema, "Ngozi yangu ni nyeusi sana, nywele yangu si mrefu sana, ama tumbo yangu ni kubwa sana, ama ni shida."
Mhm. Mhm. Haijakusimamishia safari yako ya maisha. Umejiendeleza. Ehe, wasichana. Ehe. Mhm.
Tafadhali, I mean, kuna vitu mingi sana kwenye hii dunia enye zitatupatia, enye zinafanya maisha ikuwe ngumu.
Mhm.
Usikue hiyo kitu moja enye unafanya maisha yako ikuwe ngumu pia.
Naam basi, Najda, nakupatia nafasi kwa sababu sasa tunafungasha kipindi hiki cha Waridi wa BBC.
Yeah.
Kuishi na utasa bila shaka ni hali ngumu kwangu mimi kama mama ambaye ana watoto, na nikikuangalia jinsi ambavyo una ujasiri, ninahisi kwamba umechukua nafasi kubwa kwa wanawake ambao wamejificha hususan katika bara Afrika ambao hawawezi kuzungumza akasema kwamba mimi ni tasa, lakini wewe umejitokeza.
Yeah.
Kwa hivyo utamwambia nini mwanamke na hata wanaume, kwa sababu hawa wanawake wanawachwa na wanaume.
Yes.
Uliwahi achwa na mwanaume kwa sababu ya hivyo, wengine pia wameachwa. Utawaambiaje tukifungasha?
I think nitaambia watazamaji wanawake wenzangu, nitawaambia kitu moja. Kwanza kitu kwa muhimu sana, ukiona uko na shida, inaweza kwangu ilikuwa ni hedhi, haikuwa inakuja kila mwezi, kwako inaweza kuwa kitu ingine, na unaona unaendelea na ngono na bwanako na hujapata mimba. Tafadhali musikae mukikoroga madawa, mamiti shamba nini, enda kwa daktari. Enda upate matibabu, wakuangalie shida iko wapi. Mimi hawajapata shida yangu mpaka leo. Wewe unaweza kupata kwenye test ya kwanza, wanaweza kupata shida yako wakumalizia hiyo shida. So tafadhali, hata kama una rafiki mwenye kitu hiyo hiyo imetendeka kwake, wewe mwili yako ni tofauti, enda kwa daktari upate matibabu.
Mhm. Mhm.
Kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni lazima sisi kwenye Afrika mzima, sisi ni watu wa Mungu.
Mhm.
Tuna yani we are religious people.
Mhm.
Na hiyo ni kitu muhimu sana ukiwa kwenye hii journey, kwenye hii safari, kwamba ujue ni Mungu ni supreme, what is the word?
Mhm.
Yani yeye ndio mkuu, na yeye kenye
Yeye ndio mkuu. Mhm. Ile ameamua.
ameamua ndio itakuwa.
Mhm.
Na wewe usikose hiyo njia ya dini yako.
Mhm.
Vile unaenda kwa daktari unajaribu kupunguza mwili ama unaja kuwa na imani, endelea na dua zako kuuliza Mungu, tafadhali nipe.
Pia kuwa na imani.
Kwa ajili inaweza kuwa unataka kitu yenye ni mbaya kwako, ama na unaulizia Mungu, na Mungu ndiye anajua kenye anaweza kupata.
Mhm.
Na kwa mandugu zetu, kwa mabwana zetu, mwanamke anaweza kuwa na uwezo kubwa sana.
Mhm.
Mostly wana hiyo strength, wana hiyo nini, nguvu mingi, lakini wasipopata hiyo support, hiyo kushikwa mkono kwa mtu muhimu sana kama bwanake ama ndugu yake ama baba yake, inamvunja kabisa.
Nguvu. Kushikwa mkono wanaume. Mhm.
Hiyo ni nguvu ya mwanamke inavunjika kabisa.
Umesema kweli. Mhm.
So labda ni nami kwenye experience yangu, mwanaume hamfanyi hiyo kwa yani on purpose.
Mhm.
Ni kwamba haujui uzito ya support yenu kwa kwetu.
Na bado unatumai utapata mtoto?
Ni hivyo. Yes. Mimi nina hamu na nina, what's the word to say, I'm hopeful.
Unaendelea kutumaini
Natumaini kwamba Mungu atanijalia kenye ni mwema kwangu. Yeah.
ambacho ni chema kwako. Shukran sana Bi Najda Khan, kwa kweli kujitolea kuja kuketi hapa na kukubali kuhusu hali yako ya kuishi na utasa kwa miaka 8, na ninaamini kwamba Najda amekuwa kielelezo chema kwa wanawake na pia kwa wanaume ambao wako na wanawake na pia wako na watu ambao wako karibu nao ambao ni wanawake pengine ambao wanapitia hali hii. Ikiwa unaweza taka kusoma zaidi kuhusiana na taarifa hii ya Bi Najda Khan, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com na pale utapata picha zake na maelezo kamili kuhusiana na barabara ya mrembo huyu ya kutafuta mtoto ambaye hadi sasa anasema kwamba hajakata tamaa. Shukrani za dhati kwa kuwa nasi kwa wakati huu. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.